Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kimepokea kauli ya serikali iliyotolewa juzi bungeni juu ya hakikisho la usalama kwa viongozi na wanachama ambao walikimbia nchi kwa sababu za kiusalama na sababu za kisiasa. Katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika amefafanua zaidi.
Tumeipokea kauli ya serikali iliyotolewa bungeni juu ya hakikisho la usalama kwa viongozi na wanachama ambao walikimbia nje ya nchi kwa sababu za kiusalama na sababu za kisiasa. Na sisi kama chama, baada ya kauli hiyo ya serikali, tunatoa mwito kwa wanachama na viongozi wetu kurejea nchini baada ya kuwa serikali imetoa kauli ya hakikisho la usalama. Na kwa viongozi wetu ambao ni viongozi wa kitaifa, makamu mwenyekiti Tundu Lissu na wajumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Wenje, Mheshimiwa Lema na viongozi wengine, tutafanya nao mawasiliano rasmi kwa ajili ya taratibu nyingine za kurejea kwao. Lakini kwa sasa natoa kauli ya ujumla tu kwa wanachama wetu wote na viongozi kuweza kurejea nchini baada ya serikali kutoa kauli ya hakikisho la usalama wao watakaporejea nchini.
Mfalme wa Ubelgiji amefanya ziara ya wiki moja nchini DRC Congo na kulihutubia bunge la nchi hiyo huku akieleza majuto ya mateso na fedheha dhidi ya demokrasia ya Congo yaliyofanywa na Ubelgiji wakati wa ukoloni. DW Kiswahili imeripoti kwamba hata hivyo hakuomba radhi kwa vitendo hivyo na kupelekea baadhi wa raia wa Kongo kutaka ombe radhi.
Mfalme Philip wa Ubelgiji ameendelea na ziara yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo hii leo amerejesha kinyago cha utamaduni katika taifa hilo ambalo ni koloni lake la zamani. Mfalme Philip aliwasili nchini Kongo akiwa na mkewe Malkia Mathilde na Waziri Mkuu Alexander De Croo kwa ziara ya wiki moja. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na Waziri Mkuu De Croo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema lengo la ziara hiyo ni kuimarisha ushirikiano na Ubelgiji. Mnamo mwaka 2020, Mfalme Philip alikuwa afisa wa kwanza wa Ubelgiji kuelezea majuto ya mateso na fedheha dhidi ya Kongo. Hata hivyo hakuomba radhi, na baadhi ya raia wa Kongo wametaka kiongozi huyo kufanya hivyo wakati wa ziara yake ya kwanza tangu achukue madaraka mnamo mwaka 2013. Hii leo Mfalme Philip amerejesha kinyago cha watu wa jamii ya Suku katika makumbusho ya taifa ya Kongo. Kinyago hicho kimekuwa kikishikiliwa kwa miongo kadhaa katika makumbusho ya kifalme ya Ubelgiji. Mbali na hilo pia, Mfalme Philip amemtunuku nishani ya heshima ya juu manusura pekee aliyeshiriki vita vya pili vya dunia, Kaplo Albert Kunyuku, ambaye sasa ana umri wa miaka 100. Kunyuku alipigana huko Bama wakati wa vita vya pili kwa niaba ya Ubelgiji.
Marekani imesema inafuatilia kwa ukaribu uwezekano wa Korea Kaskazini kufanya jaribio la makombora ya nyuklia hivi karibuni, ambapo Marekani inasema itajibu mashambulizi haraka. Mshauri wa masuala ya usalama wa taifa ya Marekani Jake Sullivan amesema Korea Kaskazini wakirusha makombora watalipiza kisasi. Itakumbukwa juzi Korea Kusini na Marekani zilifyatua makombora 8 ya kutoka ardhini kwenda angani kwenye pwani ya mashariki mwa Korea Kusini, ikiwa hatua hiyo ni ya kujibu mfululizo wa majaribio ya makombora ya masafa mafupi yaliyofanywa na Korea Kaskazini Jumapili. Mimi ni Official Rizma Rizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. New Vision VTC Driving School ndio shule bora kabisa udereva, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.